Mwisho wa kuishi nakuita mwanangu njoo. Kwa nini wachache waanze kusababisha sisi tuikose hiyo raha ambayo Mwenyezi Mungu alipanga? Nataka niwape mfano. Hivi nyinyi hapa si mnanyang'anya kokoro? Eh? Sasa huu ukanda huu kuna kiwanda cha kokoro? Iliwahi kunyesha mvua ya kokoro? Kokoro zinakuja na kontena Dar es Salaam. Sawa? TRA wanachukua kodi. Kwenye nini? Na TRA wanafungua wakishirikiana na TBS kila mzigo unaoingia hapa nchini. TBS wathibitishe, TRA wachukue kodi yao. Sawa? Alafu mfanyabiashara anachukua kokoro zake anapeleka Kariakoo. Anatoka ajenti Kigoma anakwenda kulangua, analeta Kigoma. Anamuuzia mlalahoi mwenzangu ambaye huyu mlalahoi kalima vibarua sana, kadhulumu watoto wake, hawakula vizuri siku 3, akakusanya pesa akaenda kununua kokoro ili aende akatupe pale kwenye maji, kila ambacho Mwenyezi Mungu atakachompa kiwe riziki kwa watoto wake, si ndivyo? Hivi hamjawahi kutupa kokoro ikatoka tupu? Ukiona imetoka tupu, maana yake Mungu hajataka kukupa yule ukokoro wake, lakini haji hata dagaa. Lakini Mungu akitaka kukupa, ukitupa kokoro, dagaa wanakuja, samaki wanakuja, na samaki mwingine mkubwa kuliko hata uwezo wa kokoro, utamvuta aje? Yule umepewa na Mwenyezi Mungu siku hiyo riziki yako. Sawa? Sasa kwa nini unakuja kumkamata huyu mlalahoi? Unamnyang'anya kokoro yake, unaacha papa aliyeleta? Hivi wangewakamata makontena kule, wewe ungenunua kokoro? Ni uonevu wa hali ya juu sana. Imekuwa dhambi. Mwenyezi Mungu tuwekea ziwa hapa, hiyo dhambi. Watu wafungwe, watu wapewe makesi, waombe rushwa. Vijana wanakosa matumaini. Haya basi, tunataka tulime sasa. Mfuko si wa Kenya 150,000. Unaitoa wapi hapo 150,000? Ili ukanunue mfuko wa mbolea ulime mahindi ya mwakani. Wakati huu unaandaa shamba la mwakani, unaishije hapa? Maana hutaki kuvua. Nimekuja hapa mwezi mmoja uliopita, kama miezi 3, tarehe 20 mwezi wa ngapi ule? Ziwa limefungwa. Kigoma likakuta watu wote wamepoteza matumaini. Wewe unafunga ziwa eti wao samaki wazaliane. Aliyekuambia kwamba watazana nani? Ziwa hili limekuweko, wewe hujazaliwa. Samaki mle wamo, wala hukuweka wewe. Na hujui idadi ya wale samaki wako wangapi. Unafunga wazaliane. Aliyekwambia hawa samaki watapandana kuzaana nani? Na unapofungulia kwamba anzeni kuvua, unajua wamezaana wangapi mle? Roho mbaya. Hawa watu wamepoteza uhalali wa kutawala kwa kukosa uzalendo na uchungu wa binadamu wenzao. Sasa nitawaambia, kabla ya 2019 24, chaguzi za nyuma, tuliingia kwenye uchaguzi, vyama vyote vilivyofanya vizuri vilipata vijiji, vitongoji, vingine vilipata hata mjumbe, si ndio? 2019 24 wakasema tunachukua vyote, akafunua sisi tukafunika. Haya, chukueni. Hoja yao wapinzani bwana, mkishirikiana nao wanaleta kelele sana, wanachelewesha maendeleo, si ndivyo? Wamekaa miaka 5 madarakani, wamefanya nini? Peke yao, peke yao, hakuna kelele ya mpinzani, ni wao tu. Wamefanya nini? Ni mtihani walioutunga wenyewe, alafu wamejisaisha wenyewe na wamejifelisha wao wenyewe na wamefeli total. Mwenyezi Mungu alipoumba mwanadamu katika viungo vyote hakukosea kuweka kichwa. Alikuwa anasema Mheshimiwa Mbanguka hapa, mwenyekiti wa walemavu. Lakini naamini kwenye wanachama wako hamna ambaye hana kichwa. Wote wana vichwa. Anaweza kuwa hana mguu, hana si kidole, sikio hamna, lakini kichwa kipo. Kule kwenye Kichwa, wanasayansi wanatuambia hivi, walimchunguza Mungu, kwa nini kaweka kichwa? Wakagundua ameumba bongo hizi, cerebellum na medulla oblongata. Kwa hiyo kuna ubongo, ubongo na sasa kwa kawaida zile bongo mbili ya kulia na kushoto, wale huwa ni wazee wa baraza. Ubongo wa katikati hakimu ndio anafanya maamuzi. Huyu anasema niende Kigoma kesho, huyu anasema kesho Kigoma usiende. Alafu hakimu anasema utakwenda Kigoma. Na unaenda. Unabaki, leo ilikuwa na sita sita kweli. Lakini bwana nimekuja tu nimesafiri.